Asifiwe. Mahali hapa ni pazuri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Kimnyaki. Kwa kweli tumewafurahia. Unajua ukikuta watu wamechangamka na wewe unachangamka. Bwana asifiwe. Lakini aliyechangamka kuliko wote ni huyu hapa. Unaitwa nani? Haleluya. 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 Unajua mwingine unaweza ukamshangaa tu. Akasema huyu naye, huyu naye. Nakwambia alikotoka we hujui. Mungu amemtoa wapi mpaka hapo alipo? Mungu amemtoa mahali pabaya sana, lakini yuko mbele za Bwana. Acha acheze anavyocheza, acha furahi anavyofurahi. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nilipotea na potea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu, akaja Yesu, oh, kunikomboa. Yeye kanipa kuwa huru. Alikuja nani? Akaja Yesu, hey, ikomboa. Yeye kanipa. Oh, sikilizeni furaha yangu. Oh, Mungu ni pendo, apenda watu. Naam, ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana. Mungu ni pendo, anatupenda watu. Nasema usimchukie yeyote, usimdharau yeyote. Haijalishi yukoje, haijalishi ni wa namna gani, tusitengane. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Sisi wanadamu hatupigani, lakini wapo tunaowapiga. Pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka, majeshi yanajipanga. Hayo ndio tumepewa kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Nasikia furaha kubwa kwa timu yetu yote ya Shalom Fire Online TV au kanisa la hewani. Tuko mahali hapa kwa baba yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na leo tunapasha tu, tumekuja yani kusalimiana, lakini kesho tunaendelea na kazi vizuri sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiu na hamu yetu watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kitu ambacho shetani anatamani sana, wewe usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Anataka uabudu watu, uabudu vitu, lakini nataka nikwambie yupo Mungu anayestahili kuabudiwa, Na hii ni shughuli ya wewe binafsi. Bwana asifiwe. Sasa kampeni tulio nayo ni kuambia watu Yesu karibu anarudi, mwabuduni Mungu katika roho na kweli. Acha watu wamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Watu wamefika mahali wanawaabudu watu, wanaabudu vitu. Watu wanachukua mafuta wakisema ndio Roho Mtakatifu. Akijipaka tu anasema kwisha, hapa na ulinzi tele. Watu wanachukua maji ya upako. Watu wanalipishwa fedha ili kuombewa ugonjwa wao. Hii kitu ndio tunaipiga vita. Bwana asifiwe. Na tumekuja Ngaramtoni sasa. Watatutaka, tutawaambia ukweli ya kwamba Mungu anastahili kuabudiwa kama alivyo na anampenda kila mtu. Haleluya, haleluya. Unapomuomba anasikia maombi yako, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Hakuna watu ambao wamegawiwa vitu kwamba wao sasa ndio watese watu wengine. Bwana asifiwe. Tukisoma katika Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23, anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maneno ya Yesu kwa ajili ya watu. Kuna mtu anatafutwa. Mwambie jirani yako, kuna mtu anatafutwa anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Hicho ndicho kitu Mungu anakitafuta kwa mwanadamu. Anatamani amkute mwanadamu atakayempenda Mungu, sio kupitia sio kwa kuona hivi. Yaani ukikaa nyumbani kwako peke yako, umtafakari Mungu, uongee naye, useme naye. Bwana asifiwe. Sio huku wala kule. Yesu alimkuta yule mama Msamaria akisema, sisi tunaabudu huku, wale wanaabudu huku. Lakini Yesu akamwambia, saa inakuja na sasa ipo, ambao wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haya ndiyo majira tuliyofikia, ya kwamba imetupasa tumjue Mungu kibinafsi. Umfahamu Mungu katika roho yako. Bwana asifiwe. Zile nyakati za kutazama watu zimepitwa na wakati. Ni wakati wa kumtazama Mungu jinsi alivyo. Ukiimba, imba kutoka rohoni. Sio uangalie watu jinsi wanavyoimba. Imba ujue unayemwimbia. Ukianza kuomba, usiombe kimazoea kwamba huwa tunasema ni hivi na hivi. Ukisema napiga wakuu wa anga, ujue kuna watu wanapigika. Kuna watu wanaumia huko kwenye anga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dada yangu alikuja juzi kunitembelea pale. Alikuwa anafuatisha maombi tunayoyaomba. Wakati anaomba ule usiku, anasema asubuhi akasikia kilio kwa jirani. Kumbe yupo mganga aliyekuwa anatisha mtaa mzima, yani Sumbawanga nzima. Si unaijua Sumbawanga eh? Alafu sasa awe ni mganga anayetisha. Sasa ilikuwa ni mchawi wa hatari. Usifanye chochote, umekwenda. Lakini akiwa anaomba, ghafla saa zile zile za maombi akasikia na yule jamaa amekatika saa hizo hizo. Bwana asifiwe. Aliyekuwa akitesa watu. Kwa hiyo tujue kabisa tunapoingia katika ulimwengu wa roho, tunapoomba kuna watu wanaumia, kuna watu wanapigwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kuna pepo wabaya, wapo wakuu wa giza wanaotesa maisha ya watu. Sasa kanisa, tusilale. Tunao wajibu mkubwa wa kumtafuta Mungu na kudhihirisha nguvu za Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Kibinafsi, pale mtaani kwako, pale nyumbani kwako, usikae kizembe. Ndani yako una nguvu kubwa sana. Ndani yako una mamlaka ya kunyamazisha ujinga wote unaoendelea hapo mtaani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo kufika hapa. Najua tumefika kwa kuchelewa, Njia zenyewe tulikuwa hatuzijui, tunapita kila kona, mara tujikute tumepita huku, lakini sasa tumeijua njia. Haleluya. Kuanzia kesho mambo yataanza mapema kabisa. Lakini tumevamia jukwaa, mwenyeji wetu anatuangalia tu. Hawa watu ni vipi? Sijui hii ndio inakaaga hapa, sijui inakaa wapi, lakini tunajua huyu ni baba yetu. Bwana asifiwe. Huyu ni baba yetu. Bwana asifiwe. Leo tulikuwa naye kwenye redio pale, tumeongea naye mambo mengi sana. Karibu baba, utukaribishe. Haleluya. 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 Huyu ni rafiki yetu, tunamjua. Ndio maana amekaa na rafiki yake pale. Kwa hiyo sisi haitusumbui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajua alikokuwa. Ndio maana Mungu anawapenda watu wa namna hii. Usimdharau mtu yeyote. Mungu anampenda jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Karibu baba, utukaribishe. Makofi na vigelegele.
Haleluya. Hebu mwambie mwenzako kazi imeanza. Hebu mwambie kazi imeanza. Unajua Yesu kuna neno mtumishi alisoma kwamba Biblia inasema itafika wakati wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hapo ndio kazi inapoanza. Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, hapo ndipo kazi inapoanza. Na kazi ya Mungu haina mwisho. Ina mahali pa kuanzia. Haleluya. Ina mahali pa kuanzia. Na pale inapoanza haitakiwi uangalie nyuma. Unatakiwa kusonga, kwa sababu iko siku utashindwa kufanya ile kazi. Lakini ukifanya kwa bidii, kwa ule muda uliotumia vizuri, unaweza ukatumia muda huo miaka yako ya maisha yako yote, ukibarikiwa, ukitunzwa, ukihudumiwa, ukiinuliwa, ukifarijiwa kwa kazi yako uliyoifanya. Lakini ukicheza cheza utakuja kulia kilio kikuu kule mbele. Ni wakati wako. Mwambie mwenzako, leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Ukitulia katika wiki utaona mambo ya ajabu. Basi nafurahia sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao walitutembelea, kwaya ya Bubujiko. Kwa kweli wametuburudisha, tunasikia kububujika. Hata naanza kuona vijana wanaona wivu, wale waliokaa tu ambao waona kazi wanayofanya, hawafanyi kazi ya Mungu, hawajitoi, wameshaanza kuona wivu kwa ajili ya Bubujiko. Wameshaanza kuona wivu. Naona wanataka kuruka waingie, lakini wanaogopa. Lakini nataka nikuambie, ni wiki yako ya kuanza, ni siku yako ya kuanza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Asajile ambaye tumekuwa tukimsikia sana akizungumza kwenye redio, akihubiri, akifundisha, akiomba na kuwasaidia watu mbalimbali. Amekuwa mtumishi wa baraka hata pale katika kanisa letu lile la Kaloleni pale amekuwa mtumishi wa baraka pamoja na watumishi wengine wote walioandamana pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna waandishi wa habari, watangazaji wa TV, radio, YouTube, yaani kila kitu kina ulimwengu natuona hivi sasa. Haleluya. Kwa hiyo wakati wanaendelea, jamani, hii si baraka, hii si neema. Kimunyaki imefika duniani kote. Sema amen. Haleluya. Hii ni nafasi nzuri sana.
Kwa kweli nilipo waomba kwamba mje mtu muendelee na huku Kimnyaki, walikubali kuja bila kusita. Akasema hiyo ni kazi yetu. Na nashukuru kwamba wametukubali kuja kutubariki hapa Kimnyaki. Mtumishi wa Mungu anapofika hapa, baraka za Mungu ziko hapa. Uponyaji wako uko hapa, muujiza wako uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na watumishi wote ambao umekuja nao, kwa kweli nashukuru sana. Namshukuru sana mchungaji kiongozi Mgurube, maana yake ni mchungaji wetu pia, na tuko nao katika ushirika moja na katika huduma moja, hata katika uongozi katika jimbo letu tuko nao. Kwa hiyo ni viongozi, ni watu wetu. Na nilizungumza naye pia na akaniambia watumishi hawa watakwenda kutumika. Kwa hiyo ni watumishi ambao wametoka mahali sahihi, wana injili sahihi, wana huduma sahihi. Haleluya! Naamini utapokea kitu sahihi ambacho kitakupeleka mahali sahihi. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya tuna watumishi wa Mungu ambao pia wamekuja pamoja nasi. Huwa tuna ushirika au umoja wa wachungaji katika kanda yetu hii, na nimewashirikisha kuhusu semina hii kwamba tushiriki pamoja, na tunashirikianaga mambo mengi, lakini wengine walitoa uzuri leo kwamba leo watakuwepo, lakini kesho watakuwepo. Lakini nina wachungaji wawili ambao si vizuri jamani wapunge mkono na kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mchungaji wa naitwa Ibrahim, hebu tupungie mkono. Pigia Yesu makofi. Tunaye mchungaji wetu Gabriel Koringo ambaye yeye labda nitamkaribisha aseme kidogo kutusalimia. Yeye ni mwenyekiti wa umoja wetu wa kanda hii wa makanisa yetu ya Kipentekoste. Hebu njoo mwenyekiti utusalimie kidogo, halafu tuendelee. Karibu, ili uonekane huko Marekani. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwamba ametufungulia mlango mkubwa, na wote tuko hapa kwa neema ya Mungu ili apate kukutana nasi. Kama mchungaji wetu mwenyeji alivyosema, naitwa mchungaji Gabriel Koringo wa kanisa la EAGT Josho, kijiji cha jirani cha Moringaringa. Na namshukuru Mungu sana kwamba mkutano huu ni mkutano wa baraka sana. Umenitia wivu kubwa sana kwa sababu hii timu wamenikumbusha nilipokuwa kijana nikiwa nimeokoka. Na kweli hii ndio tabia anayotaka Mungu kwa watu waliookoka. Mungu hawataki watu waliookoka ni kama hawajaokoka. Mungu anahitaji watu ambao wakifika, kama adui yupo, inabidi tu ahame bila kuambiwa hama. Na nimshukuru sana mchungaji wangu kwamba umetukaribisha pamoja na majukumu mengi, lakini tunaahidi kwamba tutakuwa pia tukishiriki baraka hii. Na niseme tu kwamba kuna maneno aliyosema Yesu katika kitabu cha Luka 5:17 alipokuwa akifundisha na watu wamekuja kumsikiliza hivi, tena watu mbalimbali, wengine ni walimu wa Torati, wengine ni viongozi wa Wayahudi. Lakini kitu ambacho naipenda pale, anasema na uweza wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya. Na ndivyo ilivyokuwa mikutano za Yesu. Yeye akifika tu mahali pale lazima watu wawe huru.
Kabisa. Na kama kuna maadui waliojinyemelea mkutano wake lazima wajitambulishe. Yaani lazima waonekane bila kuulizwa. Na matokeo yake wanaondoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba semina hii ambayo imewekwa misingi leo itakuwa ya baraka sana. Wesa wa Bwana utakuwa hapa ikiwaponya watu na kuwabariki watu. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kutualikia watumishi wapakwa mafuta wa Mungu kama hawa. Na karibuni sana Kimunyak. Asante sana.
Mpigia Yesu makofi kabisa ya nguvu. Haleluya. Basi tunashukuru kwa ajili ya wageni wote ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi katika semina hii. Saa zile nilitangulia kusema katika nyumba ya Mungu hakuna wageni. Kwa watu waliookoka si wageni. Unajua ukienda Marekani ukikaribishwa kwenye madhabahu ya Bwana, unajua mahali pa kukaa, unajua kitu cha kusema, unajua mambo ya kufanya, kwa sababu ni nyumbani kwa baba yako. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ujisikie kwamba uko nyumbani mwa baba yako. Nawakaribisha wote, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Hapa ni kwenu, mko huru kabisa. Kila moja ni mtumishi wa Mungu, ana kitu ndani yake. Ukisikia kufanya kitu fanya, ukisikia kushiriki huduma hii shiriki, kwa sababu una kitu ambaye Mungu ameweka ndani yako. Ni hapo ndio mahali pa kuinuliwa kwako. Karibu mtumishi wa Mungu, endelea ujisikie uko mahali sahihi. Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilitaka nimsikie mzee wetu anaongea kidogo. Ya, sije tukawa tumefanya fujo, anasema sitaki ujinga. Bwana asifiwe. Lakini tunaona anasema yes, haya ndio mambo tunayataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naona muda umekwenda kidogo, kesho tutaanza mapema saa 9. Bwana asifiwe. Alafu Jafari, si unaweza ukawahi kidogo hapa? Yes. Basi ndugu yetu hapa atawahi mapema. Kwa hiyo wewe ambaye una shida yoyote binafsi au kuna ndugu unajua ana matatizo, anasumbuliwa na magonjwa na mapepo, mashetani, sisi kazi yetu tunatoa pepo. Bwana asifiwe. Ndio kazi tuliyoitiwa. Yesu alisema toeni pepo, ponyeni wagonjwa. Bwana asifiwe. Nyoka kama wako huku, ukisikia mtu ana nyoka tunakanyaga sisi. Bwana asifiwe. Ukiona kuna mtu anasema nasikia kama nyoka anatembea tumboni, sisi huwa tunakamata. Bwana asifiwe. Ndio kazi tuliyopewa na Yesu. Kwa hiyo walete watu mbalimbali hapa, tutakanyaga nyoka, tutakamata. Bwana asifiwe. Karibuni sana. Mungu ametupa ni mara ya kwanza kuanza siku ya Jumatano. Siku zote huwa tunafanya Jumamosi na Jumapili, lakini tumeanzia kwa baba yetu hapa kuanzia Jumatano. Ni upendeleo wa pekee. Bwana asifiwe. Basi tutakuwepo hapa kesho tena saa 9 mambo yanaanza. Yaani tutaimba. Kama nilivyokuambia, lengo letu kuwafanya watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tutakuwa hatuigizi, tutafanya kikweli kweli. Ukisikia kuomba nikwambie tunaomba kimaukweli. Ya? Ukisikia kuimba, yani tunaimba, hatuna step, tunaimba kisawasawa. Bwana asifiwe. Na tukiamua kuhubiri ni fire mtindo mmoja. Kwa hiyo karibu, wakaribishe na wengine wamuone Yesu live. Hallelujah. Basi utakuja kuanzia saa 3, anasema atakuwepo hapa. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa saa 3. Na hata usipokuja yeye ataendelea kuomba mwenyewe. Kwani shilingi ngapi? Lakini waleteni wenye matatizo mbalimbali waje hapa, ni neema imetokea. Bwana asifiwe. Hata vijana ambao mnakereketwa kufanya huduma, si mnasikia shalom? Inawezekana ka shalom kengine kakaanzishwa hapa hapa. Bwana asifiwe. Hapa hapa. Hebu aoneni kitu tunachokifanya. Dakeni. Mchungaji amesema naona wengine wanaona wivu.
Alikuwa na maana wivu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwamba natamani na mimi tunatamani tukitoka hapa tuambukize watu kitu. Bwana asifiwe. Vitu vianze kufanyika hapa. Saizi tutakuwa tunasema nendeni pale DNPC Kimnyaki, kuna mambo yanafanyika pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, naamini kesho tutakuwa na muda mzuri sana. Kuanzia saa 9 kamili tutakuwa hapa. Bwana asifiwe. Lakini ndugu yetu naweza kuwepo kuanzia saa 3 kamili atakuwepo hapa akihudumia mtu mmoja mmoja. Unaeleza mambo yako alafu tunaomba mpaka pale kile Mungu atakachokifanya. Mwingine anasema shilingi ngapi? Nasema ni bure. Bana, wamekula sana ng'ombe zenu. Wamekula sana kuku. Zimeliwa sana. Mamangu hapa anasema yani wametutesa. Bwana asifiwe. Ni bure bure. Bwana asifiwe. Bure kabisa. Ila ukibeba na mua wako ukasema jamani chukua kidogo na mua, inaruhusiwa kwa hiari yako. Bwana asifiwe. Lakini sio kufika kusema bila shilingi kadhaa huhudumiwi. Tumepewa bure, tunatoa bure. Paulina, hebu tupe moyo wangu sifadhaike, alafu tumalize kwa siku ya leo. Tusimame. Moyo wangu, uambie huo moyo uache kufadhaika. Haleluya. Uwe balozi wa kuambia wengine waje. Bwana asifiwe. Yes. Hallelujah.
Yes.
Moyo wangu silie tena,
Yes.
moyo wangu sibabaike, naye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Moyo wangu silie tena, moyo wangu sibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote.
Yes.
Aingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena.
Hey. Baba.
Kaingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Baba.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni kaingia rohoni mwangu, kanambia
Ewe mwanangu usilie,
kaingia
rohoni mwangu
Yesu
Kweli yote.
Shukuru tu Mungu jioni ya leo. Anajua mahali unapopita. Anajua mahali unapopita.
Hallelujah.
Anajua shida ulio nayo. Yeye ni Mungu mkuu sana.
Yes.
Amekuja kwa ajili yako. Amekuja kwa ajili yako. Na jioni ya leo ondoka na neema hii. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite kila mahali. Nguvu za Mungu zikutane na kila mmoja anayelia, anayepita kwenye mateso, anayepita kwenye huzuni yoyote ile. Mkono wa Bwana upite katika jina la Yesu na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayepita kwenye mateso, wewe unayepita kwenye huzuni, wewe ulionewa, tunaye Mungu mkuu sana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hicho kifua kiachie, hicho kichomi kiachie, hayo mateso unayopitia yaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila pepo, kila jini hana mamlaka tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na achilia nguvu za maombi ndani ya watu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao nguvu za maombi zilikauka ndani yao, leo ni Samantha. Nasema usiku wa leo utaomba kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa wafalme, sifa na heshima zina wewe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Pia kwa wale wenye simu za smartphone, tunapatikana kwenye Shalom Fire Online TV. Shalom Fire Online TV. Na ukiona huelewi vizuri utamuona pale ya askofu wa internet yuko pale. Bwana asifiwe. Unaingia kule alafu una subscribe, unaminya kale kakengele, utakuwa unatuona. Hata ibada hii ya saizi tayari iko hewani. Ukiingia kule utajiona. Ole wako wewe umenuna, utajichukia. Ndio maana hii ibada ni marufuku kununa. Njoo kwa tabasamu na furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Yeah. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Leo nafikiri tunaishia hapa, si ndio jamani? Ingawa mahali hapa ni pazuri jamani. Kwa mkono wa baraka wote tusalimiane.
Amen, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen,
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Oh, Bwana asifiwe. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, sisi ngai. Oh, Bwana asifiwe. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen,